Anaweza akachukua ni Simba akaenda kupotea. Kwa hiyo bora endelee namna ya kumfikiria vipi anaweza wakamfikiria zaidi huyu mchezaji, kwa sababu bado ni mdogo na umri wake bado unaruhusu na bado ana morali ya kucheza mpira.
Bana mzee Chembela, Fredi Koblani, Fredi Funga Funga, yule jamani top scorer bwana. Ukiachilia mbali hapa Ki Stefani Azizi ndo top scorer wa ligi ya NBC, lakini yeye pia Fredi Koblani ni top scorer. Unalifahamu hilo?
Mimi nasemaje? Nakwambia tena nakurudia tena. Hakuna duniani hata siku moja mtu akamdharau mwanawe au akamdharau mkewe au akadharau familia yake. Kwa hiyo mimi kuniambia Fred yule ni top scorer, wewe unavyoona, lakini mimi naona yule hamna kitu.
Ni top scorer kwenye ligi ambayo ametoka, ameondoka dirisha dogo na hakuna mfungaji ambaye amefikia idadi yake ya mabao. Mabao 14 ameondoka nayo ligi ya Zambia.
Ukiondoka ina maana kwamba ndio ushaondoka, unatakiwa kufanya kazi unakokwenda uonekane.
Lakini kule ndo anamhesabu.
Umemwona Mayele? Mayele umemwona? Mayele umemwona? Alipokuwa na Yanga pale alikuwaje?
Ilikuwa hatari.
Huko alikokwenda sasa hivi?
Mwendo wa kutetema tu.
Huko alikokwenda? Huko alikokwenda?
Anatetemeshwa yeye au anawatetemesha wao?
Yeye anatetemeshwa sasa hivi hamna chochote anachokifanya. Umeona? Ana nini?
Anafunga pia kule. Au wewe ufuatilii Pyramids kule anatikisa nyavu za wapinzani kule.
Anafunga ndio. Anafunga na nasema anafunga sawa, lakini unaonaje mpira? Anaomba radhi Yanga ili iweje?
Ameomba radhi Yanga.
Ili iweje?
Mzee Chembela ameomba radhi kumbe.
Ili iweje nakuuliza?
Asijajua kama ameomba msamaha ndo anifahamisha.
Sasa kule si anacheza?
Anacheza ndio.
Sasa anaomba radhi Yanga ili kweje?
Yupo kwenye majukumu yake.
Anaomba radhi Yanga ili kweje?
Ameomba radhi ya nini? Kwanza sasa hivi anaandika Kifaransa ili awapoteze. Wewe Kifaransa unajua kukisoma pale.
Nasemaje? Kuna watu wanajua kusoma. Mimi najua hata kuongea bonjour, bonjour.
Sasa hiyo bonjour bonjour ikiandikwa unaelewa mzee Chembela?
Mama sava, mama shava. Si ndio Kifaransa? Kuna watu Waingereza wanasema Kiingereza lakini wakiandikiwa hivyo hawajui kusoma. Unalijua hilo?
Ukizungumza wanaelewa. Lipo hilo, inawezekana.
Lakini ukimwandikia hapa hajui.
Kiswahili si unazungumza lakini kuandika
Sasa ndio hiyo nakwambiaje, mimi naweza nikawa nazungumza lakini kuandika nikawa siwezi.
linawezekana hilo.
Hujaona mabaharia wanatoka Ulaya wanaongea Kiingereza hata darasa moja kichwani hana. Ana misahafu sijui 30 juu, lakini kia juzu 30, lakini anaongea Kiingereza akiwa ndani anaongea, unaweza kusema huyu Mwingereza anatoka wapi?
Ila kwenye kuandika mtihani.
Hajui na haelewi ukimwandikia hapo.
Bana, paredi vipi?
Umeona?
Lipite lisipite?
Paredi linapita tu. Sasa hivi sisi tunachobakisha tunasubiri ule ubao wa kuzikia waliokuwa nao Simba tuuchukue sisi. Kwa sababu wale wana kikombe kimoja na ubao wa kuzikia.
Ubao upi tena? Ubao wa kuzikia.
Ndio wanao.
Wanazika nini hao?
Sijui wenyewe wameuweka ule wa kuzikia nini. Sasa ngawa sasa si ubao. Sasa watu wame ngoja kwa ngoja vikombe vile ni kipi na kipi?
Lakini wao wana vikombe viwili kama nyie ambavyo mna vikombe viwili.
Kipi na kipi?
Wana ngao na muungano.
Ngao sio kikombe, ule ubao wa kuzikia. Ndio maana kwamba viongozi wa mpira wakaona kwamba Simba itapotea, ngoja tuwapeleke Zanzibar, umeone wakachukua japokuwa kile kikombe cha nini kile ligi ya Muungano ile. Umeona? Wamekwenda kuchukua kikombe kile. Lakini vinginevyo kama Yanga angekwenda angebaki kubaki na ubao kwa mazishi.
Mtazamo wa Alikamwe mara baada ya game ya jana, wewe una utafsiri vipi kuwa wao ndio mabingwa wa muungano kwa sababu wameshinda ubingwa wa bara alafu wamekwenda kuichukua FA ndani ya visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu?
Hivyo ndio ilivyo. Hata ile kombe kama tungeenda kule lile kombe lile kombe tungerudi nalo sisi vile.
Wewe unaunga mkono sahihi alichozungumza?
Tumemwachia mtu mzima naye ajigonge.
Sasa bana, hii FA inageukaje kuwa kombe la muungano? Wewe unaona ipo sawa kweli?
Nasemaje?
Au furaha ilimzidi?
Nasemaje? Unajua kwenye furaha mtu analia. Watu wakasema yule analia nini kwenye furaha, mtu anazimia. Umeona, wakasema kwamba yule
Na alishazimia bwana yule.
ilikuwa furaha ile kuingia robo, kuingia robo ilimzidia akaongea hivyo.
Zilimzidia. Kwa kumbe jana penye furaha ilimzidia akaongea.
Kwa hiyo sawa, ni mtazamo wake.
Kwa wenye muungano ni Simba Sports.
Ni mtazamo wake kwenye muungano Simba
Kwa Simba ni mabingwa wa muungano.
wa muungano, sawa.
Wana vikombe viwili.
Na ubao wa maiti.
Viwili kama mlivyo navyo nyie.
Na vikombe kutoka wapi? Wale wana ubao wa kumfunika maiti juu, mlango wake, ule mlango wa maiti. Wewe unasemaje kikombe kile?
Bana, wewe Omari unasemaje? Wana vikombe viwili kabatini pale Msimbazi.
Bingwa hamna, sio vikombe. Sio vikombe, vimempeleka wapi? Vimemfikisha wapi? Vikombe vimemfikisha wapi?
Vimemfikisha wapi?
Nani anavitambua?
Hamvitambui wenyewe wana Yanga?
Kuna mtu yote ambaye anahusika na mpira baada ya kuchukua kombe la Muungano alipongezwa, kwa sababu Yanga alipongezwa na rais wa Caf baada ya kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia jana rais wa Caf alikuwa kwenye peji ya Yanga amepongeza tena. Wewe wakati Simba anachukua kombe la Muungano uliona kwamba kuna rais wa Caf au mtu yote ambaye anahusika na mpira juu akipongeza Simba?
Sijashuhudia hilo.
Kwa maana kwamba hichi kikombe hakitambulikani na hakina faida yote, hakikupeleka popote. Hichi kikombe yeye alikwenda kwa sababu alishapoteza kila kitu. Ndio maana alikimbilia Zanzibar kwenda kujifariji. Na sisi tuliona alishuka boti pale na furaha na watu shangwe kwamba
Kombe lilikuwa linang'aa lile, si ndio?
hakuna sehemu nyingine yote ya furaha ambayo ilibakia zaidi ya kikombe kile cha Muungano. Au wewe ukihisi kwamba kuna furaha nyingine ipi zaidi ya kikombe cha Muungano? Hakuna furaha nyingine. Kwa hiyo kile kikombe alikimbilia Zanzibar kwamba kutaka kuaminisha mashabiki wao kwamba yeye ni bora, lakini yeye sio bora. Na hata ukiangalia, ukiniuliza maajabu ambayo nimeyashuhudia katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ni mechi ya Simba na Azam. Hayo ni maajabu ambayo niliyashuhudia.
Eh bana.
Azam anafunga goli 3 na Simba, lakini unauliza zimeingiaje? Amefungwaje? Ina maana kulikuwa kuna maongezi au kulikuwa kuna makubaliano, si ya kifedha. Simba hana fedha ya kumpa Azam, lakini kuna makubaliano yote ambayo walifanya, sio ya fedha. Hiyo nieleweke.
Eh bana, ngoja wana Yanga watu wa supu supu vipi? Supu waweke? Supu waweke ukanywe supu.
Kwa kikombe hiki hakuna haja hata kuweka supu.
Hamna haja ya supu.
Tukae tuzibe mapengo, tunaona kwamba mapengo haya mwakani anaweza katuasiri. Basi mimi namuombea heri Hersi, muone kutokana na umri wake na mambo anayofanya, inshallah Mwenyezi Mungu amsaidie aende akatuchukulie watu waje tena kutupa furaha kwa mwaka wa 4.
Eh bana, unamaliza vipi na wananchi? Kombe lilifika kilele cha mlima Kilimanjaro na tumezishuhudia picha za yule mwali ambaye sasa hivi rasmi ni wa Young Africans. Hilo linalokuja msimu ujao NBC wa design kama lingine walishusha ili lianze tena kuwaniwa kwa msimu utakaofuata 24 25. Nawaambia nini wana Young Africans mabingwa wa CRDB Federation Cup?
Nakwambiaje bwana Yakubu, Yakubu jinako hauna Jafet, nakwambiaje Yanga sio watu wa kuigwa sasa hivi kwa humu ndani ya Tanzania, sio watu wa kuigwa sasa hivi.
Kwa nini?
Si tuigwe na watu kutoka nje, kutoka wapi? Unajua TP Mazembe ni timu kubwa sana na ishachukua kikombe kile cha klabu bingwa Afrika mara ngapi? Wewe unakumbuka mara 4 nafikiri. Lakini kwa nini kaja kwa Hersi kusoma? Watu wengine akili zao, wengine utakuta wanafuga ndevu lakini akili hawana. Wanasemaje yule anaweza kuja kuomba ushauri kwa kuna vitu yule mtaalamu wa TP Mazembe ameviona anavifanya Hersi. Kwa hiyo ndio maana kaja ili ampe ile fufuni. Wao wanajua kwamba kuchukua kombe basi ndo busara yenye maana, hakuna. Mimi ninachosema kwamba Dar es Salaam Young Africa ni timu kubwa, kwanza kupeleka kikombe kule juu. Hakuna mtu yeyote atakayetokea kushusha kikombe uwanja wa Taifa kwa helikopta. Kikombe kimeshushwa kile kwa helikopta uwanja wa Taifa. Haujaona?
Imetua pale helikopta pale.
Hata huko duniani hakuna.
Yanga wenyewe hao.
Duniani huko wanashangaa, wanaiongelea Yanga.
Wewe mzee Chembela wewe, hatari.
Haki ya Mungu nakwambia duniani watu wanaiongelea Yanga.
Sio mchezo.
Mpaka Ujerumani. Kuna ndugu yangu huko Ujerumani ananiambia bwana, hii Yanga huku inapotajwa huwezi kuamini kama iko Tanzania.
Ah, Chembela una balaa, kumbe una ndugu Ujerumani.
Sio naye kwa sababu gani?
Ah.
Sio naye kwa sababu gani?
Wana Yanga
Anasema wanaiongelea Yanga huku, utafikiri hiyo Yanga iko huku.
wanaichambua au wanaizungumzia?
Wanaizungumzia ubora wake.
Sasa hao ni Watanzania wanaoishi Ujerumani au watu wa Bundesliga wanaichambua Yanga?
Watanzania. Mimi nachosema alioniambia mimi Mtanzania. Sasa sijui hao wanaosifia sijui watu gani.
Ah, kumbe sawa. Tumalize na Omari hapa eh.
Umeona, kwa sababu nikikwambia hivyo na maana moja. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubalika kwao, hakubalika nje ya kwao kwamba huyu ni kweli mtume wa kweli, lakini kwao watu walimbeza.
Ipo siku Simba ataikubali Yanga.
Kwa hiyo Yanga hapa si tunaiona ya kawaida, lakini nje ya hapa Yanga inaogopwa.
Eh bana Omari, tunamaliza vipi?
Jafet nakwambia.
Nabii akubariki kwao.
Yanga inakubalika kwa sasa hapa nyumbani, lakini baadhi ya watu wasiojielewa, baadhi ya mashabiki wasiojua mpira ndio ambao haikubali Yanga. Lakini itafika muda hata na wao watakubali Yanga, kwa sababu makali ambayo tumeonyesha, na hata rais wa Caf anasema kwamba katika klabu ambayo kwa inaogopa Afrika saizi ni Yanga, ni klabu ambayo kwa sasa imekuwa ikionyesha makali. Kwa hiyo ikiwa wenyewe ambao wanasimamia mpira wanaamini kwamba klabu ya Yanga ni kubwa, sisi tuliopo hapa Tanzania ni nani ambao tusiamini kwamba Yanga ni kubwa? Kwa hiyo kwa kumalizia, tusubiri klabu yetu itaingia hapo kuanzia saa 8, tupokee kikombe chetu, tuanze kukisherehekea na kuanza kukifurahia.
Hili ni kombe letu la pili msimu huu, tumemaliza msimu na vikombe viwili, lakini pia kuna tunzo ambazo kuwa baadhi ya wachezaji wetu watakabidhiwa, ingawa TFF bado wako kimya. Nadhani muda wa kutoa tuzo umefika, lakini bado kimya hadi muda wao hazijatolewa.
Wamezungumza, wameliweka wazi kuwa wamesogeza mbele kutokana kwamba wachezaji wanakwenda kwenye majukumu ya timu za taifa na kuna maboresho zaidi wanataka wayafanye kwenye tuzo za msimu wa 23-24. Alizungumza afisa habari wa bodi ya ligi.
Huu wote ni wivu, na tunajua kwamba kuna katuzo mbili tatu ambazo wanaandaliwa watani, lakini tulitaka kwamba msimu huu wasipate tuzo hata moja, lakini kwa imani ya TFF hadi muda wakati wamechelewesha na wametoa sababu hizo, na maana kuna tuzo mbili tatu ambazo wanaandalia jamaa zetu. Hakuna tuzo yote ambayo stahili kuchukua, lakini wataandalia kama kuwapa moyo. Kwa hiyo acha wawape japo tuzo moja mbili, ili na wao waendelee kujifanya na kujipa moyo, waoneshe kwamba wao walishiriki ligi msimu huu, ili mwakani na wao wasio wanyonge. Ligi imeisha, CRDB imemalizika, kombe tumekichukua, kwa hiyo kilichobakia tuangalie msimu ujao.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Ushauri wangu ndugu zangu kwa Makolo, wajitahidi msimu ujao na wafanye usajili ili mwakani wasichukue tena nafasi ya tatu, tilisi wapate nafasi ya pili. Hii ni aibu kwao. Kwa kumalizia nimeishia hapo ndugu yangu Jafet.
Tatu mzuka. Tatu mzuka au tatu paroko. Ukipenda ita hivyo.